Sinoko facility pia iko under upgrading because of your support, na sisi tunakushukuru na serikali ya Nairobi, lakini kile kiwango kimebaki ni serikali ya kaunti. Hizi facilities za hapa zinahitaji madawa, kweli si kweli? Mnataka niseme niwatetee, niwapiganie? This year tunapovuka tarehe 1, and I want to make it very clear, the county government of Bungoma, you must pull up your socks and work for the people of Bungoma. Kama kazi haitafanyika, hakutakuwa na amani hapa. Kweli si kweli? Nifinye hao watu, nipambane na wao, wawafanyie kazi.
Sema hiyo ni kama club. Leo uko hai, leo uko sawa, kesho wewe ni mgonjwa. Na tunataka wakati ugonjwa inakupata ukuwe kwa nafasi ya kupata matibabu ambayo iko sawasawa. Na wewe kupata hiyo matibabu lazima ujiregister kwa Social Health Authority, sawa sawa. Na tukitaka pia kujenga Namatiko dispensary, kujenga hii Sinoko Hospital, hiyo pesa yote itakuja kulingana na the number of people ambao wamejiregister kwa SHA. Mulire, that's why sisi tukiwa hapa tunawaomba, haiwezekani ya kwamba Wakikuyu ikuja kwa kuregister kwa kura wako juu, ati ikikuja kwa SHA pia wako juu. Hao watu lazima pia sisi tuwashinde kwa kitu moja.
Ukienda Nyeri, registration number 1. Ukienda Kirinyaga, number 2. Murang'a, number 3. Embu, number 4. Ukikuja kupima huku Bungoma, Musiembe. Ukienda huko kwetu Trans Nzoia, Musiembe. Aba yenywe. Aba mwakhola murie? Najua ukisema shilingi 300 saa hii ni pesa kidogo, lakini ukiumia hata kwa hii kiwanja, uende utibiwe na 100,000, 200,000, ndio utajua ya kwamba hii SHA ni kitu ya muhimu.
Kabisa,